Mimi kwa majina naitwa Johnston Mfuko, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kagoma, kijiji Kagoma, kata ya Kagoma. Ilikuwa ni usiku wa kuamkia Jumamosi asubuhi saa 12 nilipigiwa simu na mjumbe wa serikali ya kijiji kwamba kuna tukio limetokea la hatari, na akanambia kwamba niende niwajulishe na jamaa zake, huenda labda hawalijui hili tukio kama limetokea. Nikatoka nje kwa maana ya kwamba walikuwa ni majirani na wao nilikuta wameshaamka wako nje wakiwa wanaangalia angalia, walikuta store imefunguliwa, wakawa wameshangaa sana, hivi huyu aliyefungua hapa ni nani? Mbona ndugu yetu aliacha hapa kumefungwa? Basi na mimi nikafika pale nikatoa taarifa, basi ikawa taharuki sasa. Kaka yake akaendesha gari yeye mwenyewe, tukaenda mpaka mahali alipokuwa amelazwa. Tulipofika pale kweli na mimi niliona, tuliona masikitiko kwa wote waliofika pale, kwa sababu jinsi alivyokuwa amekaa pale, kwanza tulianza kushtuka. Mimi mwenyewe binafsi niliona kwamba hili ni tukio la pili duniani, kwa sababu tukio la kwanza lilitokea Israeli na hili likatokea Kagoma, ni la pili. Mimi nilikuwa sijawahi kumuona mtu yeyote kumuondoa Yesu Kristo, mtu mwingine wa kuwekwa kwenye msalaba nilikuwa sijawahi kumuona, nilimuona siku hiyo. Basi jitihada za kumuokoa pale, kumtoa kwenye msalaba pale zikafanyika. Wakatuma nyundo, na bwana mmoja alituma nyundo pale ili kusudi tujaribishe kutoa ile misumari. Basi yani kitendo cha kuweka nyundo pale, akasema jamani, msiniue, ndilo neno nililosikia tu, akusema neno jingine. Basi tukatafuta msumeno tukakata ile miti iliyokuwa imepigiliwa msumari. Mti mmoja ukabaki kiganja hiki na mwingine ukabaki kiganja hiki. Basi kwa maana kwamba tulikuwa na gari pale, tukamweka haraka haraka mpaka polisi. Polisi tukaandikiwa PF3, tukaja moja kwa moja mpaka hospitali ya Kaigara. Basi hapo sasa huduma za kiutabibu zikawa zimeanza. Basi tukaacha wamempeleka sieta huko katika nani maabara, kwenye maabara. Basi na sisi tukawa tumepata nafasi ya kuondoka. Baadaye tukarudi hapa sasa, tukawa na mheshimiwa diwani na wengine, tukakuta kwa kweli tayari wameshakata ile misumari na yale mambao wakanipa, nikaja nayo. Basi ndivyo nilivyoona tukio hilo. Huyu ni kijana mdogo, kufikia mpaka sasa hivi ana miaka 30. 32. Yeye alipata elimu ya msingi hapa hapa, akamaliza shule ya msingi, kaingia sekondari, kaenda chuo kikuu Dar es Salaam. Umri wa kuzaliwa na kusoma shule mpaka kumaliza chuo kikuu ni mkubwa kuliko umri tulioishi naye humu kijijini. Na tangu atoke shuleni kuja hapa kijijini, kweli mimi ni mwenyekiti wa kitongoji hiki, hajawahi kuletwa katika ofisi yangu yoyote ile, hajawahi kuletwa hata ofisi ya serikali ya kijiji, na sijawahi kumsikia amepelekwa polisi wala popote kwa kumtuhumu kwa kosa lolote. Hili tukio la kwanza ilikuwa ni mwaka 2020, alivamiwa pale anakofanyia kazi, wakamvamia, wakamkata karibu mapanga kama 7 hivi au 9, wakamfunga na waya hizi waya tunazozifungia kenki za nyumba hizi, alafu wakakata waya wa umeme, umeme ulikatika ghafla, wakamfunga shingoni humu ili kusudi umeme ukiingia upige shoti afe.
Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu mpaka asubuhi umeme haukuingia. Basi ndipo waliniita pale na mimi nikafika nikashuhudia, tukamtoa pale kumpeleka hospitalini. Bahati nzuri akawa amepona. Na tarehe 23 siku ya Jumamosi, wiki jana iliyoisha hii, ndipo ilipotokea tukio hili linalofuatiliwa mpaka hii leo. Basi lakini si kwamba labda sisi tumekaa tu tumebweteka, ulinzi shirikishi tunao, na vile vile tuna na askari wa kata, na yeye vile vile huwa anatupitishia doria, tunakuwa naye. Basi si kwamba labda tunaacha tu hivi hivi.
Bali.
Kwanza ninachoomba, ninaomba wana kitongoji na kijiji kwa ujumla wajaribishe kubadilika.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.